Leo tunaelekea moja kwa moja katika jimbo la Chato ambapo tunaenda kukutana na Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani, atatuelezea mambo mengi kuhusu jimbo la Chato.
Kwa bahati nzuri sana jimbo la Chato liko kwenye ukanda wa vivutio vingi. Ni wilaya ambayo iko mkoa wa Geita na ukanda wa Ziwa Victoria, lakini ni jimbo na wilaya ambayo inapatikana kwenye ukanda unaovutia sana kwa shughuli mbalimbali, ikiwemo shughuli za kiutalii, kilimo na shughuli nyingine za kiuchumi. Na jimbo la Chato linapakana na Ziwa Victoria kwa sehemu kubwa sana. Lakini pia shughuli nyingi za kiuchumi za wananchi wa kule ni wakulima, wafugaji na wachimbaji wa madini pamoja na uvuvi. Kwa vivutio vyote hivyo vinatumika sana kwa wananchi na wananzengo wa Chato kwa ujumla wake. Lakini jimbo la Chato pia lina kivutio kikubwa sana cha hifadhi ya Burigi Chato, ambayo kwa sasa hivi katika ukanda ule inavutia watalii wengi kuja, lakini wengi kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwa ni sehemu ya uvutiaji wa shughuli za kiuchumi.
Hapo hapo Mheshimiwa, hebu tuelezee zaidi kuhusu utalii katika hiyo hifadhi na wanyama wote walioletwa kipindi kile.
Ya kwanza nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya hayati Dr. Magufuli na yeye alipokuwa makamu wa rais walifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba Burigi Chato inakuwa ni kivutio kikubwa. Kati ya mambo walioyafanya ilikuwa kwanza ni kufungua gati kubwa la kuingia kwa watalii kwa upande wa Chato, na gati ambalo linajengwa kwa barabara kwa kiwango cha lami. Nimpongeze sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hivi karibuni alitoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo ya lami ya kuingia kwenye gati la Burigi Chato. Na kwa maana hiyo watu wengi sana wanaingia, watalii wa ndani na watalii wa nje. Wako wanyama mbalimbali ambao walishaletwa, waliletwa twiga, waliletwa wanyama mbalimbali, swala na watu wengine ambao wanakuja kutazama wanyama wa namna ile, na wanaongezeka kuzaliana. Kwa hiyo nimpongeze kwa kutoa fedha, lakini kwa kuhamasisha utalii. Alipokwenda kwenye utalii Royal Tour, Mheshimiwa Dr.
Royal Tour.
Samia Suluhu Hassan alikwenda Royal Tour kwa nchi nzima, lakini kwa Chato tulinufaika zaidi kwa sababu kati ya maeneo ambayo yalivutia sana watalii kuja kupitia Royal Tour ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na Burigi Chato, na wananchi wameendelea kuja. Kwa hiyo hiyo sisi imevutia sana watu wengi kuja kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Wanaleta fedha za kigeni, wanakuja kuwekeza shughuli za kiuchumi na shughuli mbalimbali za kimaisha. Lakini Burigi Chato iko ukanda mzuri. Watu wengine wanakuja kupitia uwanja wa ndege wa Chato ambao uko
Na ni uwanja mkubwa. Hivi kweli mnapata mapato?
Ni kilomita 3.2 runway. Na ule uwanja unatumika kanda mikoa yote ya Kigoma, mikoa ya Kagera, mkoa wa Geita wenyewe na sehemu ya Mwanza, hata Shinyanga kwa maana ya Kahama na maeneo mengine. Watu wa Kakonko wote wanashukia ukanda ule.
Wanatumia pale.
Na wengine baadaye kwenda kushuka Bukoba kwa maana uwanja wa ndege wa Bukoba wanashukia Chato na kudrive. Na wanapenda washukie Chato ili wa drive wapitie Burigi Chato wakielekea Kagera na Kampala. Kwa hiyo ni uwanja ambao unapata watu wengi sana. Na niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa kuimarisha uwanja ule. Kwa sasa ametoa bilioni 2.5 kujenga fence na miundombinu mingine ya kupokea wageni. Kwa hiyo uwanja ule utavutia sana. Na uwanja ule kwa sasa hivi kwa kanda ile nadhani unaweza kuwa baadaye ukawa mkubwa zaidi kuliko hata wa Mwanza kwa sababu ya nature yake na upande ambako upo. Kwa hiyo sisi kwetu ule uwanja huu unavutia sana na unaongeza uchumi, sio kwa Chato tu, hata mkoa mzima wa Geita. Kwa sisi tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na tunamwombea kila la heri.
Kwa huo uwekezaji mkubwa uliofanyika Chato ulikuwa wa manufaa.
Sio ulikuwa unaendelea kuwa wa manufaa zaidi.
Okay.
Na sasa hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais anaendelea kupata fedha, unaendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo kuna Burigi Chato, lakini kuna airport ambayo inaunganisha na kuna Ziwa Victoria. Kama ambavyo nimesema, Chato inapatikana kwenye ukanda wa vivutio. Mwekezaji yeyote anayekuja nchini atapenda afike Chato, na akifika Chato lazima maeneo ya kwenda itakuwa ni Burigi Chato. Na maeneo ya kwenda ni pamoja na kupita airport aione ilivyopendeza na inafanya kazi vizuri. Na nipongeze serikali kwa sasa, kwa sababu sasa hivi tunapata trip tatu za ndege. Tunapata Jumatatu, tunapata Alhamisi pamoja na Jumamosi. Na watu wanajaa mpaka wanakosa booking. Kwa hiyo mtu akisema uwanja wa ndege wa Chato haufanyi kazi vizuri, mimi namkatalia. Mimi ndio mwana Chato sasa. Mimi ndio nasema kwa niaba ya wananzengo na wananchi wa Chato. Kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwa uwanja huu sio jambo la kawaida.
Yes.
Kwa hiyo unapata ndege za kutosha na abiria ni wengi. Kwa hiyo unafanya kazi vizuri na ni uwanja wa kisasa. Na atakapokamilisha majengo ambayo yanajengwa pamoja na fence pamoja na mtandao wa anga, uwanja utakwenda vizuri sana.
Niendelee tu kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema na maisha marefu, kwa sababu kazi anayoifanya kwa kweli ni njema sana.
Kubwa.
Lakini nizungumzia sasa jimbo langu la Chato.
Sawa.
Baada ya kuzungumza unapopatikana vivutio vingine vyote hivyo. Kama nilivyosema, shughuli kubwa ni madini, ukulima, ufugaji, lakini pia pamoja na uvuvi. Na wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Sasa miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan nini kimefanyika? Kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama ni maeneo ametembelea na kufanya ziara katika nchi hii ni pamoja na jimbo la Chato. Jimbo la Chato amelitembelea zaidi ya mara 6 toka ameingia madarakani. Katika miaka mitatu nazungumzia, Mheshimiwa Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan ametutembelea sisi wananzengo na wananchi wa Chato mara 6.
Hivi unadhani kwa nini amewapendelea hivyo?
Sina uhakika kama kuna wengine ametembelea. Sasa kwa nini ametupendelea hivyo? Kwanza kama nilivyosema, yeye mwenyewe, sisi Chato hatuwezi kumsahau kwa alichotufanyia. Alipokuja kumzika hayati Dr. Magufuli, alitupa naweza nikasema heshima kubwa sana. Alizungumza mambo makubwa ya kuwatia moyo wana Chato, na alizungumza kwa vitendo, sio kwa maneno. Alisema Chato hataiacha na wala hataisahau, hataiacha nyuma. Na watu wengi walidhani ni maneno tu. Sasa mimi nasema matendo aliyoyafanya sasa yanazidi maneno aliyosema. Kwa sababu baada ya hapo, jambo la kwanza amejenga makumbusho, nyumba ya kumbukumbu za hayati Magufuli ya kisasa, na imekamilika. Napenda nimpongeze kwanza kwa hilo kwa niaba ya wanachato. Imekamilika. Sisi wanachato tutaanza kuitumia kwenye makumbusho kuliko hata Watanzania pengine. Sasa lile jengo la kisasa la kumbukumbu la hayati Dr. Magufuli ambalo ni la kisasa limekamilika, na hivi karibuni serikali ikijipanga vizuri itakuja kulizindua lianze kufanya kazi kwa ajili ya kupata kumbukumbu na taarifa zake kwa vizazi vingine, kwa watu ambao pengine hawakumjua. Sasa hiyo ni kazi ambayo Dr.
Ni jambo zuri.
Samia Suluhu Hassan ameifanya kwa dhamira na kwa vitendo. Mimi nampongeza sana kwa niaba ya wanachato Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya jambo hilo la kiutu kabisa na kwa kumbukumbu ya marais waliostaafu na ambao pia wametangulia mbele za haki, akiwemo hayati Dr. Magufuli. Lakini jambo la tatu, toka ameingia madarakani tumepokea shilingi bilioni 91.08. Bilioni 91.08. Mwaka 2021 tulipokea bilioni 34 kwa wakati ule, muda mfupi tu. 2022 tukapokea bilioni 59 zinazokuja moja kwa moja kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya wananchi. Mwaka jana tulipokea bilioni 79.78. Mwaka huu jumla zimefika bilioni 91.08 na zimeelekezwa kwenye miradi yote ambayo inagusa moja kwa moja kwa maisha ya wananchi, tena wananchi walio wengi wa maisha ya chini kabisa. Baadhi ya maeneo waliopokea fedha ni pamoja na kwa upande, nianzie kwa upande wa elimu.
Okay.
Wa elimu tumepokea fedha nyingi sana, kwa sababu amekamilisha ujenzi wa chuo cha mipango na fedha ambacho kitachukua hadhi ya degree na kitaanza kuchukua wanafunzi 300 kuanzia mwezi ujao. Kimekamilika na wakati wote itaanza kufunguliwa, walimu wameshaanza kuja na miundombinu imeshaanza kuwekwa. Sasa na ule mradi umegharimu shilingi bilioni 9.2 na sasa ameshatoa bilioni 7.8 na shughuli ndogo ndogo zinaendelea kukamilishwa. Hizo ni kati ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kati ya bilioni 91.08. Lakini ameleta maktaba mpya inayojengwa kwa sasa hivi ambayo imefikia kwenye level ya kupaua na pesa tumezipokea mwaka jana bilioni 3.27 na pesa zote zimekuja, sio kutanguliza, zimekuja, zimeshafika.
Zimeshafika, okay.
Lakini ameleta pia, tunajenga pia soko la samaki la kukaushia dagaa na samaki wengine ambayo leta nzuri sana la kisasa kabisa, linajengwa pale Chato Beach.
Nasikia mna soko kubwa la dagaa. Mnaleta lingine sasa.
Yes.
Okay.
Chato Beach. Soko la dagaa ambalo linaitwa Chato Beach. Ukifika pale ni misiri ya kitalii kabisa. Na limegharimu shilingi bilioni 1.7 na fedha zimefika zote, linasubiri kuzinduliwa. Na kesho kuta wiki nadhani tarehe 1 au tarehe 2 Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa atalitembelea jengo hilo. Nadhani itakuwa pia na mwamko mwingine. Sina shaka akiamua kulifungua anaweza kalifungua sasa limekamilika kabisa. Nampongea sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ameleta fedha nyingi na soko limekamilika na limejengwa la kisasa, na ni matumaini kamilika itakuwa na manufaa makubwa sana kwa wavuvi.
Sasa wavuvi wanapata masoko? Yaani wanaweza kuuza nje?
Sasa bahati nzuri sisi tuna masoko mawili. Kuna soko hilo linalojengwa la kisasa kwa ajili ya shughuli za kimasoko pale, lakini kuna soko wa kimnada wa kimataifa ambao uko Mganza, ambazo hilo soko la Mganza ambalo liko Chato ni la kimataifa, ambalo shughuli zake kubwa Ni kuvuliwa samaki na dagaa kutoka hapo Chato na ukanda ule na kusafirishwa kwenda DRC, kwenda Rwanda, kwenda Burundi na nchi nyingine.
Ambapo nchi za Rwanda, Burundi. DRC.
Hilo ni soko la kimataifa. Kwa hiyo watakaushwa kwenye soko hilo kubwa ambalo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametujengea kwa bilioni 1.7, watakwenda kusafirishwa kupitia soko la kimnada wa kimataifa ambalo liko hapo hapo Chato Mganza, kwenda DRC Congo, kwenda Burundi, kwenda Rwanda na hata mpaka Kampala na nchi nyingine. Kwa hiyo kutakuwa na mtandao mkubwa sana wa shughuli za kiuvuvi. Manufaa yake ni makubwa, bali na kutoa ajira zaidi ya watu 12,000, lakini bado soko litakuwa ni kubwa, itavutia watalii, itavutia wafanyabiashara wa kimataifa, lakini na kukuza biashara pia za uvuvi kwenye ukanda ule. Hayo ni manufaa makubwa. Sasa nilikuwa nazungumzia kwenye elimu tu kwanza, bahati nzuri umenitoa kule haraka haraka, lakini nimalizie kwenye elimu kabla sijaja kwa upande ule.
Elimu ya shule ya msingi, shule ya sekondari.
Kwanza shule za sekondari, tulikuwa na shule za sekondari kwa maana ya high school 9.
Yes.
Wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiingia madarakani tulikuwa na high school 7. Sasa hivi tuna high school 13. 13 mpya zote ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha bilioni 3.6 kujenga hizo high school na zimekamilika. Na kiongozi yote akipenda kuzitembelea azitembelea. Na mimi natamani Dr. Samia atakapokuja Chato nimuombe, nimwalike akaone high school mojawapo tu aliyoijenga kipindi chake. Ni ya kisasa sana. Lakini tulikuwa na shule, ufaulu mzuri sana.
Na ufaulu ni mzuri Chato, nikifuatilia.
Mwaka jana tuliongoza kitaifa shule ya Jikomboe na Zekia Mejidi.
Yes. Yeah.
Na kwa ukanda ule, kwa jinsi ambavyo wanawezesha kutoa miundombinu, hakuna sababu ya sisi watu wa Chato kubaki nyuma. Ndio maana tunakwenda pia kidedea kitaifa kuongoza kwenye masuala ya kitaaluma.
Yeah.
Lakini kwa shule za sekondari za kawaida, tulikuwa na shule za sekondari 39. Sasa hivi tuna shule za sekondari 50 za serikali zote, za private ziko 5. Na shule za sekondari zote ukifika majengo yake ni ya kisasa. Mheshimiwa Rais mwaka huu ametupa bilioni 2.4 kwa ajili ya kuboresha madarasa, matundu ya vyoo na shughuli nyingine kwa shule za sekondari za all level. Shule za msingi tumepokea bilioni 3.8 kuboresha madarasa, madawati, matundu ya vyoo kwa mwaka huu tunazungumzia. Sasa nisipomwomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu akachukua hata siku moja kutembelea, ndio kweli mchoo wa fadhila. Kafanya kazi kubwa sana. Hiyo ni kwenye elimu tu. Lakini kuna chuo kikuu cha Kasagala kinaitwa, kuna tawi la Kasagala.
Kwenye elimu.
Ni branch ya Malini, chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinajengwa Chato.
Yeah.
Kinaitwa Kasagala. Kilisimama kidogo huko nyuma kwa sababu ya wakandarasi walikuwa na mgogoro na mwajiri wao. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingine bilioni 1.8 kuanza kukijenga chuo hicho cha Kasagala kilichoko Chato kuanzia mwezi ujao. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa upande wa elimu amefanya kazi kubwa sana. Na mimi kwa sababu wana Chato wanamsikia. Na mimi wananisikia kwa ninachokisema ambacho amekileta. Sisi kazi kubwa ambacho tutaifanya kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunasubiri mwakani tu kujaza kura za kutosha, kumjazia kura za kutosha kwenye uchaguzi mkuu.
Yes.
Tunaanza kwenye serikali za mitaa, hakuna kata wala tawi wala kitongoji kitakachokwenda upinzani.
Okay.
Vyote vitakwenda CCM kwa sababu ya kazi kubwa alizofanya.
Sasa umezungumzia sekta ya elimu.
Hiyo ni kwenye elimu peke yake.
Yes.
Sasa nikija kwenye elimu, kwenye barabara sasa.
Miundombinu je? Sasa miundombinu, yeah.
Nikija kwenye barabara, sisi tuna mtandao wa kilomita 33.78 za rami. Hizo ni za rami tu kwenye eneo la mji wa Chato na maeneo machache yanayozunguka mji wa Chato.
Okay.
Lakini na barabara zote zinazotoka na kuingia Chato ni za rami. Kulikuwa na barabara moja iliyosimama muda mrefu ya kutoka Nyamirembe kwenda Katoke inayounganisha kati ya wilaya ya Chato na Biharamulo kwenye mkoa wa Kagera. Nayo mwaka jana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa fedha bilioni 2.3 na yenyewe imeanza kujengwa kwa kiwango cha rami. Kwa hiyo mtandao wote wa kuingia na kutoka Chato utakuwa rami tupu. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hili sio maneno, mkitaka njoo muone tu. Mje muone. Hakuna barabara ya kuingia na kutoka Chato ambayo itakuwa ni vumbi. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa barabara hatuna kero kubwa. Tuna barabara za TARURA.
Mafuriko hayakuathiri?
Na kuja kwenye barabara za TARURA za vijijini.
Okay.
Tulipata changamoto mwaka huu kwa sababu ya mvua kubwa.
Yes. Yeah.
Tuna barabara mtandao wa kilomita sisi 92 zilizokuwa zinajengwa za kuingia vijijini kwa ajili ya kwenda kwa wakulima maeneo makubwa. Nyingi zimeathirika kwa sababu ya mvua. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 2.7 kwenda kukarabati barabara hizo pamoja na madaraja na kujenga mitaro. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba hali itaboreka kwa sababu sasa tunakwenda kwa wakati wa kiangazi. Sasa meneja wetu wa TARURA wa wilaya yuko vizuri pamoja na makao makuu wametoa fedha hizo ili ukarabati barabara zote ili ziweze kupitika na wananchi waweze kupisha mazao yao. Lakini hilo linakwenda vizuri.
Na mwaka huu tumeweka vipaumbele kwa barabara 12 ambazo zilikuwa zina shida. Tutaanza kuzikarabati ili wananchi waweze kupita. Kwa nako wenyewe tunakwenda vizuri. Kwenye afya tumepata fedha nyingi. Tumepata shilingi milioni 800 kwa ajili ya vifaa tiba pamoja na zahanati.
Vipi kuhusu ile hospitali yenu kubwa ya kanda?
Ndio nakuja huko sasa afya.
Yes.
Tumepata milioni 800 kwa ajili ya vifaa tiba na kujenga zahanati 6 ambazo zimekamilika. Lakini pia tumepata shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya hospitali ya wilaya ya Chato pamoja na kununua madawa. Na mradi mkubwa ulikuwa ni hospitali ya kanda ya Chato ambao gharama yake ilikuwa ni bilioni 32.7. Kulikuwa na majengo yaliyokuwa yamebaki ya uuguzi ya kina mama na watoto yalikuwa yanakamilishwa nayo yanakamilika. Na madaktari wote wako washafika, miundombinu imeshafika, x-ray zimeshafika, vile vifaa vya kupimia vile vya mionzi vilishafika na vinafanya kazi vyote. Na sasa hivi katika ukanda wa Ziwa Victoria, hospitali kubwa kabisa ya serikali inayotegemewa ni hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato ambayo imeshaanza kufanya kazi toka mwaka jana na Mheshimiwa Rais alikuja kuifungua. Napenda tu nitoe tu shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya, sio tu kuleta vifaa na kuleta wataalamu. Sasa hivi magonjwa kama ya kisukari, magonjwa ya pressure, magonjwa kongwe yote yanatibiwa pale. Badala ya watu kwenda Bugando na Muhimbili na KCMC, wote wanatibiwa pale.
Oh, yeah.
Na wengine wanatoka Rwanda na Burundi kuja kutibiwa pale. Kwa hiyo mbali tu na kutoa tu matibabu, lakini pia imekuwa kama sehemu ya utalii, wanakuja kuona majengo yalivyo mazuri baadhi ya watu. Na wengine wanakwenda kufungia harusi siku hizi kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato. Kwa hiyo ile imeleta tija kubwa sana. Watu wanatibiwa pale, watu walikuwa wanapata tabu, watu walikuwa wanafia njiani, wanafarikia njiani wakienda Bugando. Sasa hivi kuleta hospitali ile, mama ameokoa vifo vya watu wengi ambao wangepata matatizo na kufariki wakiwa njiani kwenda kutibiwa.
Hiyo shida imeisha kabisa. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi wanatibiwa pale pale. Na majengo yote karibu yatakamilika. Na ni matumaini yetu kuja kufika mwakani muda kama huu, hata majengo na pamoja na vifaa vyote ambavyo vilikuwa vimebaki havijaje vitakuwa vimeshakamilika na kutoa huduma vizuri.
Yeah.
Ombi langu tu ni kwamba tulikuwa tunaongea na waziri wa afya waendelee kuitangaza vizuri zaidi. Sisi tunaitangaza kwa level yetu kwa sababu serikali imetumia resource kubwa na manufaa ni makubwa na Watanzania wanaona manufaa yake.
Yes.
Tuendelee kusema hospitali tulizonazo ikiwa ni pamoja na hiyo, ili watu waje kutibiwa wengi zaidi. Hiyo ni kwa upande wa afya. Lakini afya pia sisi tumejenga vituo vya afya 17. Jimbo letu lina vituo vya afya 17 na ina kata 23. Kata tatu zinaendelea kujenga vituo vya afya. Sasa ni matumaini yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais najua atapita kwa kura zaidi ya 100% kwenye uchaguzi. Na hata mbunge nitapita na madiwani watapita. Tunakwenda kumalizia sasa vile kata ambazo hazijapata vituo vya afya ambao ujenzi unaendelea. Kata zote zitakuwa na vituo vya afya ndani ya miaka miwili mitatu kwa kasi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tulikuwa tumepata shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga zahanati mpya 6 na zimekamilika. Kwa hiyo tuna jumla ya vituo vya afya 17 kwenye kata 23 na sasa hivi tumefikisha zahanati 78 ambazo zimeshajengwa, zinafanya kazi vizuri na zingine zinaendelea kujengwa. Huko ni kwa upande wa afya. Lakini kwa upande wa kitalii, hoteli yetu ya nyota 3 tumepata fedha shilingi milioni 400 na wakandarasi wako site. Na wakati wote itakamilika. Watu walikuwa wanasema nyota 3 imesimama, haijasimama. Hakuna kilichosimama kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna kilichosimama kwa miradi ya Chato na hakuna hata kinachochelewa. Inakwenda kukamilika. Kwa hiyo upande huo nao tunakwenda vizuri. Lakini upande wa uvuvi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa vizimba pamoja na boti za kuvulia samaki mwishoni mwa mwaka jana. Zimeleta tija kubwa sana kwa wananchi kwa ajili ya shughuli za uvuvi.
Yeah.
Lakini pia ametujengea chuo kikubwa sana cha kufundisha mafunzo pamoja na kutotolesha vifaranga cha bilioni 3.8 kilichoko Rubambango hapo Chato. Na kina hali nzuri, miezi 8 au 9 ijayo kinaweza kukamilika.
Yes.
Kitachukua wanafunzi zaidi ya 1200 na kutoka kanda zote. Kwa hiyo ni kituo pia cha kikanda ambacho kinaendelea vizuri. Kwa upande wa uvuvi pia tuko vizuri sana. Na pia Mheshimiwa Rais ametoa fursa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya kina mama na wavuvi wadogo wadogo ambapo tunakwenda vizuri.
Sasa sekta ya kilimo.
Sasa sekta ya kilimo tunakwenda vizuri.
Yes.
Mwaka huu sisi nimpongeze Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Sisi tuna ushirika Chato. Karibu kanda zote vyama vya ushirika vilikufa, lakini sisi cha Chato kiko hai.
Na mwaka jana tumepata bilioni 3.8 kwa ajili ya kununua mazao ya wananchi. Kwa hiyo kilimo kikubwa cha pamba, wananchi hawana mashaka, pamba yao itanunuliwa na watalipwa papo papo, sio kwa kukopeshwa.
Wow. Mm. Mm.
Kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la pamba amefanya kazi vizuri sana. Lakini hata mazao mengine, kwa mfano mazao ya mahindi, mazao ya mpunga, bahati nzuri wananchi pembejeo zinakuja, mbolea zinakuja, viuatilifu vinakuja.
Mm. Pembejeo zinakuja, mbolea. Mm.
Na mwaka jana tulipokea sisi mbolea kwenye kila kata badala ya kwenda kwenye wilaya. Kwa wananchi walichukulia kwenye kata zao.
Mm.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mbolea na pembejeo wengi zimewafikia kwa urahisi na kwa gharama nafuu kuliko ambavyo walikuwa wanakwenda kuzifata umbali mrefu. Lakini mpango wa BBT, tuliongea na Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Kilimo, Waziri wa Kilimo, na ameleta mpango ule. Wananchi wataanza kupata, kwa vijana kujiunga na kuanza mashamba makubwa huko huko badala ya kuja huko.
Kwa ajili ya vijana na BBT. Mm. Mm.
Na huo ni mpango madhubuti ambao Mheshimiwa Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan ameuanzisha, ambao unatengeneza ajira nyingi sana kwa mkupuo.
Mm. Ndio.
Lakini pia sio ajira tu, unainua maisha ya vijana na wakina mama kwa haraka zaidi.
Yes.
Sasa sisi tumetenga maeneo. Tumepata maeneo kama eka 5,000 ambazo wakichagua labda kama 2,000 za kuanza nazo, 3,000 tutaanza nazo kwa ajili ya kilimo cha BBT ili vijana pia waweze kujitokeza zaidi.
Mm.
Lakini upande wa mifugo pia kama nilivyosema Mheshimiwa Rais, sisi tumejengewa mnada mkubwa sana.
Mm.
Kuna mnada wa Upiri wa Buzirayombo ambao una flyover kwenye design yake.
Okay.
Haujaanza flyover kujengwa, lakini awamu ya kwanza imekamilika wenye gharama ya bilioni 4.73 na umekamilika na tayari mnada umeshaanza na vifaa vimeshafika.
Mm. Mm.
Na mnada ule wanakuja pia wauzaji wa ng'ombe kutoka nchi za jirani. Sasa level ya pili itakuwa ni kujenga flyover kwenda upande mwingine ambao kutakuwa na majengo mengine. Itakuwa pia ni mnada wa kisasa sana ambao haujawahi kutokea kwenye ukanda wote kwa nchi yetu hapa.
Mm. Mm. Ila utakuwepo Chato.
Upo na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha na ujenzi unaendelea vizuri. Kwa ujumla wake kwa Chato hakuna mradi uliosimama, hakuna mradi uliolala na hakuna mradi utakaochelewa sana.
Ah, safi sana. Mm.
Miradi inakwenda vizuri.
Upande wa madini, kwa sababu nyewe mko katika ukanda wa madini.
Upande wa shughuli za madini, sisi tuna wachimbaji zaidi ya wananchi 15% ndio wanajihusisha na shughuli za uvuvi.
Yeah.
Lakini wengine 20% uchimbaji na asilimia zilizobaki ni kilimo.
Yes.
Tuna maeneo takriban 17 ya uchimbaji wa madini.
Mm.
Na madini yanayopatikana kwenye ukanda wetu na hasa Chato ni dhahabu zaidi na madini ya ujenzi.
Mm. Mm.
Wachimbaji wamepewa priority ya kwanza ni kupeleka umeme. Nimpongeze Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, wamepeleka umeme. Bahati nzuri kwetu jimbo la Chato vijiji vyote 115 vyote vina umeme.
Mm. Vina umeme. Reli imepita kote.
Vyote, vyote. Vitongoji 599, vitongoji 590 vyote vina umeme.
Mm.
Vitongoji 9 tu ndio bado, ambao Mheshimiwa Waziri pia amepeleka umeme. Kwa hiyo miundombinu ya wachimbaji, wanafanya uchimbaji wao kwa manufaa kwa sababu hawatumii gharama kubwa, tayari wana miundombinu ya umeme.
Mm.
Wapo wachache katika baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ni Waziri wa Nishati ametuletea kumaliza vitongoji ambavyo vilikuwa bado na survey imeshapita na watapata umeme. Kwa shughuli za uchimbaji zitakuwa nyepesi zaidi.
Mm.
Na bahati nzuri tuna mnada na soko la dhahabu. Kwa hiyo wanachimba dhahabu na wanapeleka kwenye mnada wa dhahabu pale pale Buseresere na watu wanauza vizuri. Kazi kubwa ni kununua ng'ombe sasa na kulima zaidi.
Okay.
Sasa kwenye uchimbaji wa madini tuko vizuri. Lakini vile vile kwa upande wa sekta za kijamii tuko vizuri sana.
Uchumi kwa kawaida.
Uchumi kwa kina mama, vikundi vya vijana, wanashughulisha na shughuli zao, wamepata mikopo kupitia halmashauri ili asilimia zile 10 zinafika kama kawaida.
Yeah. Yeah. 10% zinafika. Mm-hmm.
Kwa hiyo wanapanda shughuli zao kama kawaida.
Kwa haki.
Kwa hiyo kiujumla tunakwenda vizuri. Hatuna migogoro ya ardhi. Kati ya mama ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka vizuri, amemteua Mheshimiwa Slaa na makamishina wanasimamia vizuri sana.
Mm. Wasimamia vizuri.
Hatuna migogoro mikubwa ya kutesa ya ardhi.
Mm.
Kama ipo ni ya kawaida sana, ya kawaida.
Na mabaraza yapo.
Na mabaraza yapo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kubwa mimi niseme tu kwa niaba ya wananchi wa Chato, sisi tunaishukuru serikali.
Mm.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na viongozi wengine wote, jinsi ambavyo wanaendelea kuitazama Chato, kwa sababu hatujarudi nyuma. Na hivi karibuni TASAF wameleta fedha nao bilioni 2.1.
Mm.
Wanajenga madarasa na kutujengea vituo vya afya ndio TASAF.
Mm.
Kwa hiyo nimshukuru pia waziri ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora, kwa sababu ametupa fedha kupitia TASAF. Kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kila wakati tukimuomba anatusikiliza na anatusaidia na anatupa.
Eh.
Sasa sisi tunasema kilichobaki ni kumlipa tu Matokeo ya kura za wananchi.
Ahadi zake amezitimiza.
Ahadi zake amezitimiza. Na hapo mimi naona kama ameenda zaidi hata ahadi.
Beyond.
Ametaja machache aliyofanya ni makubwa zaidi. Kulikuwa na ile soko kubwa, kwa maana stendi kubwa na soko pale pale. Ilikuwa ligharimu pesa nyingi sana, limejengwa kwa muda mrefu. Mpaka watu wakasema limekwama kukamilika.
Lakini limekamilika.
Alipokuja akasema litakamilika na nitakuja kulifungua mwenyewe. Alipoondoka tu akaacha bilioni 1.
Wow.
Tumelikamilisha. Kwa ile stendi imekamilika na hivi mabasi yataanza kupita pale, anaenda Kampala kuja mpaka Dar es Salaam. Na bahati nzuri alisema atakuja kuzindua mwenyewe. Ikimpendeza atakapokuja sisi tutamlaki kwa ajili ya kuzindua stendi kuu imekamilika. Kwa hiyo wananchi kwa sehemu kubwa wanaona matokeo yake. Kwa kila alipokuja Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anaacha alama.
Sawa.
Akisema hili litafanyika, litafanyika kweli. Na dalili ya kwanza kuona wafike airport ya Chato.
Mimi naomba nikushukuru mheshimiwa, asante sana kwa kuja na kuwa pamoja na sisi kwenye kipindi cha Jimbo Langu.
Ndio, ndio. Ndio.
Mtazamaji, natumai umejifunza mambo mengi sana kuhusu Chato na jinsi inavyovutia na vivutio mbalimbali na uwekezaji mbalimbali walioweza kufanya. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Leo tulikuwa na Dr. Medard Kalemani. Kwaheri.
Uongozi wa shule za Eden zilizopo Nyakato jijini Mwanza unapenda kuwajulisha wananchi wote kuwa tangu kuanzishwa kwa shule za Eden hadi hivi sasa ni miaka 20. Katika kusherehekea Jubilee ya miaka 20, uongozi wa shule za Eden umejiandaa kutembelea vituo vya watoto yatima na kupokea watoto wa kulea pamoja na watoto walionao. Shule za Eden zimeandaa marathoni kwa ajili ya kuchangisha pesa ya kusaidia watoto yatima walionao. Marathon hiyo itaambatana na maadhimisho ya miaka 20. Ewe mzazi, mlezi, rafiki na wadau mbalimbali, mnakaribishwa kushiriki katika marathon hiyo. Kwa watakaoguswa wanaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0753788842 kwa ajili ya kupata kadi. Eden Marathon 2024. Mtoto yatima ni mtoto wako, mtunze. Wote mnakaribishwa.